Wewe unaenda maandamano. Mimi nataka niseme hivi, Rigathi Gachagua, wale walikufa, wale mali yao iliharibika, lazima ulipe. Mimi nataka William Samoei Ruto, serikali yetu ya broad government, nataka Rigathi Gachagua ashikwe na awekwe ndani, huyo mtu anyongwe. Huyo mtu yeye anaweka wananchi wanakufa juu yake, na sisi kama serikali tunaangalia tu. Biashara za watu town imeharibika juu ya Gachagua na Kalonzo. Mimi nataka niambie huyu mtu ambaye anaitwa Maraga. Maraga, wewe ulikuwa mtu mzuri. Wewe ulifanya kazi mzuri, uliwacha legacy Kenya hii. Saa hii umeingia kwa kazi ya upuzi upuzi ya kutembea hapa na wale wezi unataka kuiba nayo Kenya. Hatutakubali. Wewe Maraga ulisha retire, aenda pumzike nyumbani polepole. Mtu kama Matiang'i, Matiang'i wewe hatuwezi kupatia mambo ya presidency. Tuna wewe ni dikteta hata kuliko kila mtu Kenya hii. Ulisumbua watoto wa shule wakaanguka juu yako. Hatuwezi kupatia presidency. Dikteta kama wewe huwezi ona president Kenya hii. Hiyo grupu yenu ni bure yote. Kalonzo, wewe ulijengea watu wa kwenyu jela. Badala ulete maendeleo, unaleta jela. Hatutakubali. Wewe enda nyumbani. Mtu ambaye tunajua Kenya hii ni Rais William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Hao wengine ni umbwa, hakuna kitu wanajua. Hatuwezi fuata umbwa. Hatuwezi fuata umbwa. Sisi tunafuata kiongozi ambaye tunajua Kenya hii. Mtu mzuri ni pasta, hakunywi pombe, analala saa 8, alali mapema kama Uhuru Kenyatta. Ni William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Hao ndio kiongozi Kenya hii. Wakisema tuende maandamano, tunaenda. Kama hawajasema hakuna maandamano Kenya hii. So mimi nataka niambie Gen Z. Nasikia mnapiga kifua sisi nyinyi ni Gen Z. Mimi ni Gunzi. Na raundi tutawakujia hata sisi. Because tunijua nyinyi mnaingiza watu wanaiba mali ya Kenya, alafu mnasema ati kuna serikali walisponsor watu, hakuna tu wapi? Mimi nilikuwa kazi. So mimi nataka nikwambie hapa. Wale mali zao ziliharibika kwa maandamano. Rigathi Gachagua take that responsibility ya kulipa hao mali yao. La sivyo Gachagua ashikwe. Jana nilikuwa naona vile alikuwa anaongea pale kwa NTV. Anapiga kifua. Kwani anapiga kifua kama nani? Ati wengine wanakuja hapa na wanatuambia ati bana Gen Z, Gen Z, Gen Z ni nini? Kwani Gen Z tukisema tuende kwa barabara tupigane, mnaweza pigana nyinyi? Hamwezi pigana. Kama mtu anashika tear gas inalipua kwa mkono yake. Hata mjui training ya tear gas. Kuja tu train vile tear gas inarushwa. Hiyo mchezo wa shari nayo bwana. Wacha kuzi zenyu bwana. Sisi hatuwezi kubali kitu kama hiyo. Ya mwisho,